Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha TASAF. Ni muda mwingine tena ambako tunapata habari mbalimbali kutoka kwa walengwa, lakini vile vile shughuli nyingine ambazo zinafanywa na mpango huu wa TASAF. Leo tunasafiri hadi manispaa ya Songea ambako tunakutana na wananchi mbalimbali wakitueleza jinsi gani TASAF imebadilisha maisha yao. Elizabeth Jacob, mkazi wa mtaa wa Kiblangoma katika manispaa ya Songea, ni mnufaika wa mpango wa TASAF ambaye amepitia maisha ya shida kabla ya kuanza kunufaika na mpango. Lakini baadaye aliweza kukodi shamba na kuanzisha kilimo cha mboga mboga.
Angalau hela iye nilivyokuwa nimeipata ndio nikaanza kuifanyia biashara ndogo ndogo. Ehe, nanunua mboga nauza, nikaanza na mimi kujiendeleza kujitafutia, na mimi nikaona sasa hata kama nikinunua mboga ugumu na kuwepo, maana naenda kulangua ile mboga nauza, siku nyingine faida haipatikani, hali inazidi kuwa ngumu. Nikaona sasa ngoja nijiandae na mimi kidogo kidogo. Basi nikawa nimepata kisehemu kidogo, nikaanza kujilimia limia mboga mboga hivi. Kwa hiyo na hapo napo namshukuru Mungu kwa sasa hivi kidogo, Mungu mwema, namshukuru kwa kweli. Sikosi mboga, sikosi hela ya kunywa chai watoto wala ya kwenda kula watoto shuleni, sikosi. Na hali yangu kidogo inazidi kuendelea kuwa mzuri. Kwa sababu sina eneo, nikaenda kuomba kwa wenyeji, jamani, mwenzenu naomba nilime bustani angalau kidogo. Kwa hiyo naenda pale nalima lima, nikishamaliza kazi za shambani kuanzia mwezi wa 5 ule sasa nitakaa tu hivi hivi, haiwezekani, na hali si ndio itazidi kuwa ngumu. Basi nikawa nimeenda kuomba, nimepata, nalima kule, napanda mboga mboga, michicha, chainizi, matembele kulingana na wenyeji jinsi gani wanavyopenda wateja. Navuna, naweka kwenye beseni, napita kuuza. Na kama wengine wanahitaji kule kule shambani, basi wananifuata kule kule shambani na chuma na wauzia kule kule shambani. Nauza fungu 200 kwa wakati mwingine kwenye dish beseni kubwa shilingi 5,000 au 6,000 kutegemea na jinsi gani mteja anavyotaka.
Anayetafuta hachoki na akichoka keshapata. Jitihada za Bi Elizabeth hazikuishia kwenye kilimo cha mboga mboga. Alianza mradi mwingine wa ujenzi wa nyumba. Ujenzi huu ulimchukua muda wa miaka 3, lakini hiyo haikumkatisha tamaa. Aliendelea hadi kufanikiwa.
Mambo yalikuwa magumu kidogo kwa sababu bahati mbaya mume wangu amefariki. Kwa hiyo tangu alivyofariki mume wangu maisha kidogo yaliyumba. Kuhangaika, naweza nikapata siku nyingine nikapata kiasi kidogo hakikizi mahitaji. Kwa hiyo sasa lazima ugumu wa maisha uwepo. Naweza nikala chakula cha mchana tu nikasema watoto nyinyi mvumilie, Mungu mwenyewe ndo atatuinua. Kwa hiyo tunasaidiana hivyo hivyo, watoto wanavumilia. Basi kikipatikana chakula cha jioni tunakula jioni, tunamshukuru Mungu. Asubuhi tukipata nguvu ya kuamka, basi mimi nawaambia wanangu, jamani, mumuombe Mungu, ipo siku Mungu atatuinua. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jinsi gani Mungu ananisaidia. Angalau nilikuwa nimepata video vya hela, japokuwa vilikuwa kidogo, lakini nilimshukuru Mungu. Nikaomba, nikasali, Mungu nisaidie kwa hela hii jinsi gani niitumie. Mungu akanisaidia, nikakodi shamba, nikalima, Mungu akanisaidia nikapata mazao. Yale mazao kweli nikauza. Akanisaidia Mungu hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo nilivyouza yale mazao nikawa nimemshukuru Mungu, naye nikaomba hivyo hivyo, Mungu akanisaidia. Basi nikawa nimeanza kufyatulisha tofali. Mwaka wa kwanza nikaweka tofali zile, mwaka wa pili nikajenga, mwaka wa tatu nikamshukuru Mungu nao nikahamia kwenye kibanda kile. Nimejenga kibanda hicho kina vyumba viwili na sebule. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hata kama ndio kihela hicho ndio kinakuwa hivyo hivyo kidogo, lakini nasali namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuniinua. Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru Mungu na watoto wangu wanasoma, angalau chakula wanakula. Hata kama ingekuwa siku nyingine wanakosa hela ya kula shuleni, lakini uongo, siku zinazoendelea Huduma kidogo inaridhisha, sio sawa na kipindi cha nyuma.
Eva Njovu ni mkazi wa mtaa wa Mtendewawa, pia katika manispaa ya Songea. Yeye anasimulia jinsi alivyoweza kuboresha biashara yake ambayo mwanzoni ilisuasua kwa kukosekana mtaji.
Kipindi cha nyuma nilikuwa nashindwa hata, yani naweza nikafanya biashara baadaye nakwama, naishia njiani, yani nashindwa kuimudu ile biashara kutokana na hali ya kimaisha. Ila kwa sasa nimejiwezesha kufuga kuku na biashara ndogo ya dagaa na kupika sambusa ambazo zinanisaidia kwenye maisha hapa nyumbani na familia yangu.
Wahenga wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wanufaika wengi wa TASAF hujiunga katika vikundi vya kuweka akiba na kukopeshana ili kuinuka kirahisi. Hilo pia halijampita Bi Eva ambaye naye pia amejiunga katika kikundi ambacho kimechangia sana kwenye mafanikio yake.
Baadaye wakatokea watu wakaniambia hivi, jaribu kuingia na kwenye kikundi unaweza kujisaidia katika maisha yako. Na kweli nikawa nimeingia kwenye kikundi ambayo mpaka saizi inaniwezesha. Yaani ninapoona huku nimekwama, naenda kuomba kule kwenye kikundi, wananisaidia. Na baada ya muda ninapofanya vile biashara zangu, huku nikikwama, naenda huku kwenye kikundi nakopa, na kuja kujiwezesha huku kwenye biashara. Baadaye nikitoka kwenye biashara, narudisha yale marejesho kule kwenye kikundi ambayo inaweza kunisaidia mpaka saizi na familia. Ila kwenye chakula nashukuru. Asubuhi naweza nikapata chai, chakula cha mchana napata, na chakula cha jioni napata kutwa mara tatu kwa mboga yoyote ambayo nayoipata hapa nyumbani kuweza kuimudu familia.
Baada ya hali ya uchumi ya kaya ya Bi Eva Njovu kuimarika, maisha yake pia katika kaya yameboreka, ikiwa ni pamoja na familia kupata lishe nzuri na watoto kwenda shuleni wakiwa wamejitosheleza.
Nilikuwa natumia tu zaidi kwenye kulima vimiogo, na baadaye nikawa nimejifunza kupika sambusa, kupika chapati. Baadaye ikawa imenisaidia katika ile hali ngumu ya kimaisha. Kwa upande niliokuwa nao mwanzo na upande niliokuwa nao saizi kidogo kuna utofauti. Saizi kidogo nashukuru hali ni nzuri tofauti na niliokuwa nayo mwanzo. Mwanzoni ndo nilikuwa na hali ngumu zaidi kuliko ni ya sasa. Hiyo faida naitumia kwenye familia yangu, labda kama wanaumwa ndo naitumia hiyo faida. Kwenye mahitaji ya chakula, labda leo watoto wangu niwapendezeshe, labda wanywe maziwa, huwa nanunua hata maziwa kwa siku moja moja, na hapa familia yangu wanakunywa. Siku nyingine nasema leo wanangu wale chakula kizuri, nanunua mchele, watoto wangu tunapika ubwabwa wanakula.
Biashara inahitaji akili, ubunifu na utulivu zaidi kuliko mtaji. Bi Eva Njovu anawezaje kuendesha familia kwa biashara ya dagaa na sambusa?
Kwenye biashara ya dagaa, hela niliyopata kwenye TASAF mara ya kwanza, nikawa nimeichukua ile pesa, nikagawa nusu ya ile pesa ambayo naiyopokea, nikaipeleka kwenye biashara ya dagaa. Nyingine iliyobakia nikawa nawawezesha familia kwenye mahitaji hapa nyumbani. Kwenye biashara ile ninapopata faida ndio inayonisaidia zaidi kuiendesha familia hapa nyumbani. Na ile faida ninayopata kwenye dagaa huwa nachukua dumla mbili dagaa sawa. Ninavyouza faida napata 4,000 na elfu, au muda mwingine napata 3,000 kutegemeana na biashara yenyewe. Kwenye sambusa huwa napika sambusa za shilingi 5,000, siku nyingine napika za shilingi 4,000, yani kutegemeana na biashara. Siku nyingine biashara ni wiki nzima, wiki nyingine inakuwa biashara nzuri, wiki nyingine biashara inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo napoona kwamba biashara kule mjini unaenda kuchukua labda viazi, unakuta viazi vile vimepanda, kwa hiyo inabidi ufanye nini? Upunguze. Kwa hiyo unapopunguza kwenye uchukuaji wa biashara, lazima na huko nako ufanye nini? Inabidi upunguze kwenye ule upikaji. Kwa hiyo kwenye sambusa huwa napika sambusa za shilingi 5,000, faida napata shilingi 2,000.
Zaidi ya biashara ya dagaa na sambusa, Bi Eva pia alianza ufugaji wa kuku ambao wanamsaidia katika kutimiza mahitaji mbalimbali ya kijamii.
Nilianza na kuku watano. Walifikia kuku 25. Hapa katikati nimewauza kwa ajili ya maandalizi ya mtoto wangu anapokea sakramenti ya kipaimara kanisani. Kwa hiyo waliobakia saizi wakubwa nimewacha kama 7 na wadogo hapo kama 6.
Vikundi vya akiba na mikopo vina taratibu zake na hukutana na kuweka akiba ili kuweza kukopeshana. Je, kikundi cha Bi Eva kinafanyaje kazi zake?
Kwenye kikundi Tunaweka akiba ya lazima shilingi 1000 kwa wiki. Huwa tunakutana kila Jumamosi saa 9. Kuna akiba ya hiari ambayo mtu yote anaweza akajiwekea kadiri ya kiwango chake anavyopata. Kwa hiyo ni kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Kuna akiba ya watoto ambayo tumeweka shilingi 1000 ambayo ile kila Jumamosi tunamtoa mwanakikundi mmoja kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani, ambayo katika kile kikundi tupo 20. Kwa hiyo kila Jumamosi tunamtoa mtu mmoja kwa ile shilingi 1000 kwa ajili ya huduma ya watoto. Tuna mfuko wa majanga ambayo ni shilingi 500 kwa ajili ya kujisaidia sisi wenyewe na kikundi kwa ajili ya familia, endapo labda mtoto inatokea dharura anaumwa, huna pesa za kumpelekea mtoto hospitali. Kwa hiyo unaenda kwa mhasibu, unaenda kuomba ile shilingi 15,000 wanatoka katika ule mfuko wa kikundi kwa ajili ya kukusaidia kipindi kile unapoumwa, iwe we mama, baba na mtoto. Na katika kifo katika hicho kikundi huwa tunatoa shilingi 15,000 vile vile, kwa sababu kikundi chetu ni kidogo na kikundi chetu tumeweka kama chenye mazingira magumu. Nimeweza kukopa mara 3 kwa mwaka. Nilikopa awamu ya kwanza 100,000 kwa ajili ya kumsaidia huyu binti yangu kwenye mambo ya kujifungua. Nimekopa tena mara ya pili 30,000 nilipolazwa mimi mwenyewe mwezi wa 7 hospitali. Nimekopa tena 100,000 kwa ajili ya maandalizi ya mwanangu huyu ambaye anayepokea kipaimara.
Baada ya kumwona Bi Eva Njovu kutoka mtaa wa Mtendewawa katika manispaa ya Songea, tukutane sasa na mzee Fanius Goliama. Yeye ni mkazi wa mtaa wa Lwilakati katika manispaa hiyo hiyo ya Songea. Mzee huyu amekuwa akigonga kokoto kwa muda mrefu kabla ya TASAF kuanza kumpatia ruzuku. Ameweza kuanzisha ufugaji wa mbuzi ambao pia anawatumia kuboresha shughuli zake za kilimo.
Mimi kabla ya hapo nilikuwa nashughulika tu na shughuli ndogo ndogo, sana sana ugongaji wa kokoto, mawe maana yake najishughulisha, tulikuwa nagonga kwa shida sana. Lakini baada ya kuja mpango wa TASAF umeweza kunisaidia kwamba hata ugongaji wa mawe umenipunguzia kidogo. Ninapopata hela ya TASAF nimeweza kufikia mahala nikaweza mwaka wa kwanza nikanunua mbuzi. Yule mbuzi amefika mahala akazaa mpaka nikawekeza nikawa na mbuzi karibu 8. Kwa kweli kipindi cha mwaka jana mimi mwenyewe nilikuwa najisikia naumwa na mama anaumwa, lakini hao mbuzi walinisaidia kuuza kama mbuzi 4, tuliweza kufanikisha kupata mbolea kama mifuko miwili. Na tukajikongoja kuweza kulima shamba la heka moja la mahindi na ulezi kama robo heka. Kweli imetusaidia kwa chakula. Hivi hapa ninapoongea na mnene nishukuru TASAF, na uhakika mimi wakula milo mitatu kwa kila siku kupitia mpango wa TASAF. Sio cha kiangazi hatuna uwezo wa kumwagilia, sisi tunatumia kilimo cha kutumia mvua. Kwa unapofika msimu wa mvua sisi ndio tunalima, na mazao tunayolima mahindi, maharage kidogo, mpunga kidogo. Naona kutokana na hali yetu ya uwezo kiafya, mimi mwenyewe kizingatia kwamba na ugonjwa wa asma, kwa siwezi kufanya kazi ngumu sana. Kwa kazi kubwa namtegemea mama ndio ananisaidia, kwa tunasaidiana, lakini kilimo kinachotusaidia kwa kupitia na mpango tunaopata, tukiwekeza kahela tunajitahidi kuweka na watu wanatusaidia, tunafikia mahali tuna uwezo kupata kula bila tatizo. Kwa hapa nilipo na uhakika wa kula milo mitatu kwa siku, na uhakika huo mimi na mjukuu wangu mmoja naishi naye na mke wangu.
Fanius Goliama ambaye alikuwa akifanya kazi ya kugonga kokoto kwa mikono yake, hivi sasa ameweza kuajiri watu wa kumfanyia kazi hiyo kwa kuwalipa ujira.
Hata saizi hapa bado tunajishughulisha na shughuli za mawe. Sasa sisi tunashughulika kupitia mpango wa TASAF inayopatikana ile hela. Kwa tunafikia mahala nyingine tunaingizia upande wa kwenye mawe kule, tunaweka watu wanatusaidia. Baada ya pale mimi napoenda kuuza napata faida kidogo, maana sasa naweza nikawekeza nikafanyisha kazi ya shilingi 20,000 naipata. Baada ya muda nikija kutoa yale mawe nikiuza naweza nikaweza nikapata mpaka shilingi 80,000 mpaka 90. Kwa kweli kidogo inanisaidia kunikimu kimaisha mimi na mke wangu.
Mzee Goliama ameweza pia kumsomesha mjukuu wake na pia ameanzisha ufugaji wa sungura na kuku.
Sababu hapa ndani ya nyumba nina mke, nilibarikiwa kupata mtoto mmoja ni wa kike na ameolewa, lakini bahati nzuri na wajukuu kama 4 na hao naishi nao. Na niweze kufika mahala mmoja nilimsomesha kwa ile ya TASAF mpaka kumaliza shule ya msingi na mpaka kufikia mahala kaingia sekondari. Kweli bahati mbaya nasikitika ameishia kwenye form 2, baada ya kufeli akakata tamaa ameacha shule. Kwa sasa nayo anashughulika na shughuli ndogo ndogo za mambo ya kilimo, tunashughulika pamoja na anisaidia mimi babu yake. Kwa Kwa kweli kupitia mpango wa TASAF mimi naushukuru sana
Fanius Goliama hakuishia tu katika kilimo na ufugaji wa mbuzi, bali pia anafuga sungura ambao humsaidia kuongeza kipato cha kaya yake.
kututembelea kuja kutuona hali zetu. Kwa sababu mimi najishiriki na kufuga mifugo midogo midogo kama ikiwepo sungura, kuku. Nimefanikisha kupata hivyo vitu. Panapofika mahala napokuwa na shida kidogo na kwama hata mambo ya matibabu, naweza nikauza kuku mmoja ama wawili. Mimi najipatia kidogo vijisendi vinanikimu hata kwenye mambo ya matibabu, mimi mwenyewe na mke wangu na wajukuu. Hawa sungura ninao, sungura nilifuga sungura alifika mpaka kwa sasa hivi na sungura karibu 12, lakini ilifikia mara nilipolianza nianza na sungura wawili wakazaliana mpaka nikafika mara nilikuwa na sungura 24. Lakini nimefika mahala wengine nimeuzauza mpaka sasa hivi hapo nimebakia na sungura 12 au nao wamiliki. Na mama zao nafikiri wamezaa, sababu tu bahati mbaya wanapozaa watoto wanakuwa kwenye mashimo. Huwezi ukajua idadi yao kama wapo wangapi. Lakini naamini kwamba wanaweza kuwa watoto pengine 8 au 7. Mbuzi kwa kweli sasa hivi na mbuzi wakubwa wapo 4 na watoto wapo 4, jumla yake unaweza kufika 8. Kuku naweza nikafika mara nikawa na kuku karibu 12 au 15. Kuku wakubwa ninao kama 10 na vifaranga faranga vipo karibu 6 au 7. Kwanza ifika mara nikawa na kuku kama 10. Kwa hiyo nashukuru sana mpango huu umeniwezesha kupata hivi vitu vyote kwa kujiwekeza kidogo kidogo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu watangazaji, mimi ndio hapa nyumbani naishi kwa mfumo huo na kilimo kidogo kidogo, kifuko na pia tunatumia sana kilimo cha kifuko.
Mzee Goliama ana ushauri gani kwa watu ambao wanaona ruzuku inayotolewa na TASAF ni ndogo na haiwezi kuleta mabadiliko?
Kwa kweli tusidharau hela tunayoipata kusema kwamba ikawa ndogo. Hiyo hela hata kama utapata shilingi 5,000 ama 10,000, lakini hiyo hela hata kama tunaona kifaranga cha kuku leo, ukikaa baada ya mwaka hicho kifaranga kinaweza kukuzalia kuku hata 20. Kwa kweli hata mimi nilianza hivyo hivyo, nianza kununua kambuzi kamoja mpaka sasa hivi hapo nafikia mara na mbuzi 8. Kuku nilinunua kuku wawili kama vifaranga, nilinunua jike na dume. Naona bahati mbaya dume alikufa, alibakia jike. Yule jike ameniwezesha mpaka sasa hivi hapa na kuku hao nayosema 15. Lakini sio hao tu, wengine nimeshauza na hata mbuzi wengine nimeshauza, wameweza kuniingizia kipato. Kwa mfano mwaka jana nilikuwa sina uwezo kulima kutokana na hali ya maradhi niliyokuwa nayo. Lakini mbuzi niliuza mbuzi kama 4, nikaweza kununua mbolea na kuku, na mpango wa TASAF ulikuwa unanisaidia nikaweza kuweka hata watu kunisaidia kunilimia kiheka moja cha mahindi. Kwa kweli mpaka sasa na uhakika, kwa nashukuru Mungu napata ugali.
Na pia ana ushauri gani kwa wanufaika kuhusiana na matumizi ya ruzuku hii?
Kwa kweli na ushauri wenzangu, kama hela tunaipata tusiitumie kwa anasa, kunywa pombe, labda kutumia tu starehe, labda za kuvaa. Mlengo sio hivyo. Tuitumie kwa malengo yanayotakika. Kama tuna watoto, jitahidi watoto wapeleke shuleni, na kama tunafika mahala watoto kule shuleni, mtu utakuta unapata hela hata 20,000, basi mnunulie mtoto kiatu cha shule, hata uniform ya shule kidogo, unaweza kuwa mtoto akafarijika. Lakini kuna baba wengine tumefika mahala tuna tabia, tunajiona sisi wenyewe mitaani humu. Baba akipata ile hela anaishia kwenye pombe. Unaona? Shindano ya pombe, kesho hela hana. Lakini nawasa wenzangu tusiwe na mawazo kama hayo, tuangalie. Tunapopata fursa kama tunapopata ile hela, tusiione ndogo, hata kama shilingi 5,000 tukizalisha kesho itakuwa kubwa. Sababu kinua leo kifaranga cha kuku, baada ya mwaka unakuwa na vifaranga hata 10 au 20, wewe ukiuza zile unapata hata laki. Unaona bwana? Sawa, kama mimi nasema kwamba nagonga kokoto. Kokoto hizi maana ukipata kama 20, ukienda kununua mawe ya shilingi 20,000 kwa gonga zile kokoto, unaweza kuja kuuza ukapata kama shilingi 40,000 ama 50. Umeshaongeza kipato, kwa hiyo una hakika wa kula. Kwani washauri wenzangu wanufaika kama mimi, basi wasibweteke na hii hela unaipata, angalau tuwaonyeshe kitu kwa kuiunga mkono serikali, basi onekane wanatusaidia na sisi tujikwamue kutoka hapa tulipo twende hatua nyingine. Kwani shukuru serikali kwa hilo.
Tunaendelea na kipindi chetu cha TASAF ambacho leo tuko katika halmashauri ya Songea. Mlengwa mwingine ambaye tutamsikia hivi punde ni Martha Luoga, mkazi wa mtaa wa Matimila katika manispaa hiyo hiyo ya Songea. Atatueleza jinsi alivyoweza kuzichanga fedha za ruzuku hadi kumletea mabadiliko makubwa katika kaya yake licha ya kuwa na changamoto za kiafya na kutoweza kufanya kazi yoyote ngumu.
Kwanza afya yangu ni ya mgogoro na nimeanza kuumia toka mwaka 2012. Nilivyoumia mwaka 2012 nilikuwa mtu wa kukaa tu. Nilikuwa sifanyi kazi yoyote ile. Nilifanya kwa kuwa na msaada walikuwa wananiletea. Kwa hiyo nilivyopata TASAF kweli nilikuwa na binti yangu watoto wawili na mimi mwenyewe watatu. Nilikuwa napata 32. Alivyoolewa binti Wakamtoa. Nimebakia na kijana wangu yupo darasa 6. Kwa hiyo kiwango kikashuka nikapata 28. Nilivyopata 28 nikashaurikwa, akasema bwana, hela unayopata jidunduliza. Kweli nilipeleka kupanda migomba ya ndizi zipo mtoni. Nina ndizi hapa nalima hiki hiki, baada ya mwisho tukalima tumbako. Kulima lima tumbako nilikuwa naokoteza kabati naezeka nyumba. Kweli nashukuru imenisaidia katika maisha yangu, katika afya yangu. Baadaye nikachukua kuku kufuga. Kweli nimenufaika kwa TASAF kwa kufika malengo kama haya. Nawashukuru sana kwa kunipa uwezo huu wa kupata kahela kidogo, kila kananipa akili. Kidogo nagawa, kidogo nilikuwa natumia dawa. Mimi ni zile ndizi kwanza nilimpa mtu alinikatulia. Na wakati napata shilingi ngapi? 28. Maana palikuwa sehemu tu pana uwanda tu hivi. Nikamuomba kijana alinikatulia. Alivyomaliza kukatua akaniuliza, je mama, sasa hapo utafanyaje? Nikamwambia sasa hapa kwa vile zile hela napata kwa awamu kwa awamu. Nikasema subiri, nitakapopata nitakwambia. Nilivyopata 20,000 zile na 8 zile. Maana sasa zilishuka. Nikaamua sasa kumwambia njoo nichimbie mashimo nipandie ndizi. Akaja kuchimba akapanda. Ila mashimo mengine kweli ndizi zilifeli, hayakuota ndizi zile. Zilizobakia zipo katika migomba 12 zilizoota. Na ile migomba kweli ilizaa, inaweza kuzaa mikungu miwili. Inavyozaa mikungu miwili, sibebi mwenyewe, sina uwezo. Anakuja mama mfanyabiashara mtafutaji, anakuja kulangua. Anavolangua zile ndizi, mimi cha kwangu tunasabiana, ananipa. Ninavyopata basi mimi nikasema hapa siwezi nikaishi tu hivi, ngoja nichukue kuku. Nikaanza kufuga kuku. Na ile migomba huko bado mmoja mmoja unavyozaa napata fedha. Fedha zinanisaidia. Mtoto wangu shuleni namnunulia viatu, nguo za shuleni. Na mimi mwenyewe natibiwa BP 15,000 vidonge napata tiba kutokana na hela za nilizozalisha. Na kweli kuku ninazo. Ninapouza kuku kama mwaka huu nimeenda kununua mahindi haya ya nani ya dukani. Nilinunulia, nikauza kuku, nikanunua mahindi, nimepanda. Kweli nilivyopanda, nikapanda sehemu hiyo niliyonunua mahindi, nilinunua vipakiti viwili. Nikapata roba 3 za mahindi. Kwa hiyo sasa hadi saa hizi bado naendelea na mifugo vyangu. Ninavyopata zinanisaidia katika maisha, nauza mayai, inanisaidia.
Tunakutana sasa na Bi Maura Saif ambaye yeye ni mkazi wa mtaa wa Nonga Nonga. Yeye pamoja na mumewe walikuwa wanaishi kwa kufanya vibarua vya kufyatua matofali, lakini hivi sasa wanafuga ng'ombe wa maziwa, mbuzi na kuku ambao wanawezesha kusomesha watoto wao. Lakini pia wameweza kuboresha hali yao ya maisha. Je, kaya hii iliwezaje kununua ng'ombe?
Yaani mwanzo nilivyokuwa naishi mpaka nikaandikwa kwenye mradi wa TASAF, nilikuwa naishi maisha magumu sana. Pata sabuni yani kwa msimu, labda kwa wiki, labda kipande kimoja naweza nikaogea, yani kwa kudunduliza dunduliza. Kuosha labda naweza nikaosha nguo moja basi nafunika zingine. Unaona? Kwa hiyo wanamradi walivyoniona nateseka, wakawa wamenisogeza kwenye mradi wa TASAF. Kwa hiyo nikawa nimekaa na bwana wangu kujadiliana hii mipango ya kufyatua tofali muda wote, bora hata tungeingia hata bustanini tukalima nyanya kidogo tunaweza tukatoka.
Ama kweli haba na haba hujaza kibaba. Je, kibubu cha Bi Maura na mumewe kilifunguliwa baada ya muda gani na kilikutwa na kiasi gani cha fedha?
Tulikuwa nawekeza, tulichonga kisanduku fulani kinaitwa kibubu, tuliweka humu humu ndani kabox fulani hivi. Kwa hiyo tulikuwa tulivyopata ile yetu tunatumbukiza. Pata ile yetu tunatumbukiza, maana yake hatufungui. Ilipofika mwezi wa 12 tukawa tumevunja kile kibubu. Ndio tukapata 300,000 tukanunua ndama. Alikuwa makamu haya. Tumemfuga yule ndama kimateso mateso, akawa amezaa. Kwa alivyozaa ndo tunauza maziwa kidogo, mahitaji kidogo kidogo ndo yanapanda kidogo kidogo. Tumenunua mbuzi wawili, Nao wana mimba. Tumenunua kuku, tulinunua kuku mmoja amezaliana, wamefika mpaka 7. Kwa hiyo ndio hivyo. Na tu watoto tunasomesha. Mwingine anasoma Beroya, tunalipia ada, mwingine anasoma shule ya msingi Nonga Nonga. Tunaendelea kunufaika na mpango wa TASAF.
Baada ya mafanikio hayo, Bi Maura ana mpango wa kuanzisha biashara nyingine na tayari ameanza maandalizi yake.
Hii miogo nimeichonga mwezi uliopita. Sijawahi kupika pombe, ndo nataka nipike pombe yenyewe, ndo nataka nianze kupika. Sijawahi kupika.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo ndio mwisho wa makala haya ya TASAF, na tulikuwa katika manispaa ya Songea. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukuletea kipindi hiki na kushukuru kwa kuchagua kutazama kipindi cha TASAF. Nikikuaga hadi kipindi kijacho, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi